Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imenunua magari 727 kwa ajili ya kubebea wagonjwa na magari 146 kwa shughuli za kiutawala. Hadi sasa magari 20 yamepokelewa na magari 117 yako njiani kutoka kwa mtengenezaji. Mheshimiwa Spika, magari yote yanatarajiwa kuwasili nchini na kukabidhiwa katika vituo vya kutolea huduma kabla ya mwezi Juni 2023. Aidha, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa hospitali zitakazopata mgao wa magari hayo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mariam Nyoka, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nyingine. Hospitali za wilaya za mkoa wa Ruvuma pamoja na vituo vyake vya afya vina changamoto kubwa ya usafiri wa magari ya kubebea wagonjwa kutoka kwenye vituo vya afya kwenda kwa hospitali za wilaya au kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa. Serikali ina mpango gani wa kupeleka magari ya kubebea wagonjwa katika vituo hivi vya afya au hospitali zake za wilaya mkoa wa Ruvuma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwamba anafuatilia vizuri sana masuala yanayoendelea kwenye wilaya zao kwa kushirikiana na wabunge. Mheshimiwa Spika, unaona kwamba kuna magari ya kubebea wagonjwa zaidi ya 727. Maana yake ni kwamba hakuna wilaya ambayo itakosa gari, na tutashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI kuyatizama yale maeneo specific yenye uhitaji maalum ambayo yanahitaji kupewa magari zaidi ya moja, na nadhani eneo lake la mkoa wa Rukwa ni mojawapo hiyo mikoa, Lindi, Mtwara, Kigoma na sehemu zingine, ili tuone namna gani tunatatua hilo tatizo kwa wakati ambao tumeusema hapa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.